GODY Yanga.
Oya baba.
Uko vizuri?
Niko vizuri, balaa tupu. Balaa limekuiva. Weka mbali na watoto. Weka mbali na watoto. Wenye vitimu vyenu vya mchongo hivyo kamkumbe kamkumbe. Mjue kabisa balaa lishakuwa zito mjini. Mambo hayashikiki sasa hivi.
Kuna mwana mapinduzi Okello.
Wewe unafahamu masiala nini? Timu nje ntiti, ndani ntiti. Kipindi cha kwanza tatu, kipindi cha pili tatu. Mwingine akijichanganya cha kwanza tano, cha pili tano.
Hayupo huyo kwenye ligi.
Ndio nishakwambia.
Ligi kuu umpige mtu tano kipindi cha kwanza tano.
Kama cha kwanza tatu ndo watu wametua since day one. Basi huko tunakoelekea ambako watu watakuwa wamezoeleka. Cha kwanza tano, cha pili tano. Utachagua wewe sasa. Ufungwe na kipindi cha kwanza, ufungwe na cha pili. Mwanzoni wachambuzi wa mchongo wakamkumbe kamkumbe walisema pasi tu kwa Pacome alhamdulillah. Yaani ilikuwa pasi tu Pacome alhamdulillah. Haya, chambueni sasa. Sasa hivi pasi tu nani? Pasi tu Depu, pasi tu Lamine Yamal, pasi tu Mbappe, sasa hivi pasi tu Messi au pasi tu nani?
Nani huyo?
Kudadadeki.
Wachezaji
Mohamed Kamara Damaro Msukuma au mnataka pasi tu Msheri? Bwana, hongera sana mwanangu. Nimefurahi sana damu yangu.
Picha linaanza kiungo wa chini wote wanafunga.
Oya, hatari.
Wanafunga mapema kuliko washambuliaji.
Kiungo wa chini, kiungo wa chini anafunga, kiungo wa juu ana kapteni wa makombe Bakari Nondo. Kapteni, nakubali kapteni. Oya, Yanga. Yanga. Oya, atakuja kufa. Atakuja kuua watu.
Kuna nini?
She.
Kuna nini?
Eti mwanzoni kwa sema pasi tu Depu, eti pasi tu.
Sikiliza sasa nikwambie, sikiliza nikwambie. Hii Yanga ni balaa kukutana usiombe.
Oh.
Wamekuja mashujaa wameondoka wazembe. Goli sita wamekaa makoroshi kama kende.
Kembe. Nini? Makolo. Rudia, rudia.
Nirudie, nianze mwanzo.
Anza mwanzo.
Hii Yanga ni balaa kukutana usiombe.
Ni balaa na usiombe.
Hii Yanga ni balaa kukutana wamekuja mashujaa wameondoka wazembe.
Ni balaa kukutana usiombe. Mashujaa wameondoka wazembe,
Goli sita wamekaa makoroshi kama Yanga inaburudisha, Yanga inasisimua.
waloshika makembe.
Ni wapeza kikachero, Yanga mwana ukome.
Oh, oh,
Katikati upo Damaro, midfielder Pacome.
Pacome.
Kushoto mpe Okello, Depu mwana.
Lamine Yamal, Lamine Yamal.
Mwana mfalme.
Msiulize, nijibuni hili swali wala msione kero.
Oh, ne Yamal Okello.
Huyu Lamine Yamal ama Starboy Okello.
Rudi hapo, rudi hapo. Hapo.
Nauliza hili swali wala msione kero.
Ili swali. Oh, ne Yamal Star Okello.
Huyu Lamine Yamal ama ALLAN OKELLO.
Mwana mapinduzi.
Kaka, kama kuna mchezaji sasa hivi unavyozungumza kwenye ulimwengu wa soka, ukimwona Lamine Yamal basi umemwona Starboy ALLAN OKELLO, na kama umemuona Kylian Mbappe basi umemwona Udepu. Mwanangu anatisha spidi kama Aguero, kama Mbappe, haeleweki, yani anacheza mpira yani. Oya, yale mapinduzi yalofanywa jana pale Senegali, mapinduzi yalofanywa jana na Senegali, Yanga anaenda kuyafanya pale na National Ahli pale
Ndio anakuja kuyafanya Yanga.
Bana Godi Yanga.
Cairo pale.
Hapo hapo kuna taarifa kubwa hapo kwa mnyama Simba.
Nani
Anasema, soma hapa chini, unaona anasemaje? Pakua app, wanaendelea
wanaendelea kuboresha uzuri wao, wanaendelea kuboresha.
Anaendelea kuboresha.
kikosi saa 3 usiku leo.
Saa 3 usiku.
Sajili forward wanasajili mabeki.
Vyuma, vyuma saa 3 usiku.
Wanaboresha. Sasa kuboresha ndio nini?
Sajili forward wanasajili mabeki.
Sikiliza nikwambie sasa.
Mwenyewe nimeboresha mashairi yangu makoroshi kama kende.
Niwape siri. Oya wanangu, niwape siri. Niwape siri.
Toa
Wale Simba walivyoona mambo magumu wakasema tunawadanganyaje mashabiki? Nendeni mkasajili mchezaji kamkumbe kamkumbe afanane jina na mfungaji wa goli la AFCON. Wale mashabiki wakiona ile jezi watajua ndo yule
Sasa yule Gweye huyu Mgaya.
Mgaya.
Yule Gweye huyu Mgaya.
Mgaya huyu Mgaya, Mgaya wa Tanga.
Wewe unanigaya.
Msenegali yule.
Ahmed si alisema ukoo moja na gay.
Kwa ndio uongo ndio umefikia kiwango hiko. Ila uzuri wake kawatahadharisha. Mwenye moyo mgumu asisogelee uwanja wao.
Mwenye moyo mwepesi.
Mwenye moyo mwepesi Hasa sisi huku kwetu Yanga, mwenye matatizo yoyote ya kiafya aje uwanjani atapata tiba.
Aje apone.
Ila
Mwenye matatizo yoyote ya kiafya aje uwanjani kwenye mechi ya Yanga atapata tiba.
Mechi ya Simba?
Kwenye mechi ya Simba, mwenye matatizo ya moyo, mwenye moyo mdogo ambaye anajijua kabisa ana matatizo, uwanjani asiende. Na hiyo kasema msemaji wao. Kwetu sisi Yanga, uwe una matatizo ya moyo, uwe una matatizo yoyote unayajua wewe, njoo uwanjani utapata tiba. Yanga inatisha.
Lakini vipi haya maboresho yao hayawatishi?
Simba mimi mpaka sasa sijaona maboresho, naona matatizo yameongezeka.
Ah, mbona
Mimi naona matatizo ndio yameongezeka. Kama unasema Mligo hakufai, unaenda kumchukua Kibabage ambaye una uhakika Kibabage kakaa Yanga muda mrefu. Yaani si mmoja tu.
na yule Kwa nani?
Si mmoja tu. Yaani kama umemsajili Kibabage na kuna dabi, si mmoja tu.
Hiyo simu anapiga nani?
Ah, napiga godi Yanga tu. Sasa apige nani? Simu napiga mwenyewe tu godi Yanga.
Kuna yule Mwakinani wa Mbeya yule anaitwa nani?
Na simu napiga mimi kigodi Yanga. Oya Kibabage.
Huyu godi Yanga huyu kweli.
Oya Kibabage, hii dabi huyo Okelo fanya yako. Kipasi kidogo. Matatizo si wanataka wenyewe. Kwani nyinyi hamuoni?
Au naona kuseti jasusi wako.
Hivi wewe Kibabage kwa jinsi alivyoishi Yanga kama mwanachama, wewe unamsajili mwanachama wa Yanga ndio kumweka beki wa kushoto.
Mbona nyinyi
Hapo anataka ubingwa. Kibabage ana kadi? Kibabage ana kadi ya Yanga?
Mbona nyinyi mlimsajili Shabalala kaka muda mrefu kule Simba?
Yule Shabalala mwananchi long time ago. Sasa sisi tumechukua mtu ambaye kashakamilika. Yaani yule tayari kashacheza AFCON zote, kashakuwa mchezaji mkubwa.
Hata Kibabage kacheza Morocco, kacheza AFCON, kacheza
Ana Si mmoja. Oya mwanangu Kibabage si mmoja. Yaani wakikutangaza si mmoja, usibadilishe namba, ndio hiyo hiyo. Namba yako unaijua 0719 28 22 6. Ya mwisho tutamalizia wengine. Namba yako ninayo hapa. Ninayo hapa.
Kama akisajiliwa tu.
Nani? Ah, wameboresha wameweka mwingine nani? Wajeda. Ah, Wajeda kamkumbe hapa.
Karim.